Kocha Luc Eymael kutoka kwenye kikosi cha Young Africans amesema kwamba ana mpango wa kuweza kukisuka upya kikosi chake na baadhi ya nyota huenda wakaondoka ama akaachana nao na kuweza kuongeza nyota wengine watano ambao hao watakuja kuweza kuongeza nguvu kwenye dirisha kubwa la usajili litakavyokuwa limeweza kufunguliwa ili kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa bora zaidi na kikosi ambacho kitakuwa kinaweza kupata matokeo ama kikosi ambacho kitakuwa kinapata ushindi kwenye michezo ambayo watakuwa wanaicheza. Majina ya watu wengi tayari yameshakuwa yakitajwa mara nyingi, hasa jina la Yikpe Germain ambaye huyo ni muhanga ambaye anaweza akawa wa kwanza ama muhanga mkuu wa baadhi ya wachezaji ambao wataondoka ama wataachwa kwenye mipango ya kocha huyo, na pia ameonekana kushindwa kuweza kufanya vizuri na baadhi ya nyota wengine ambao wanatajwa kikosini Young Africans. Utafahamu pia mipango na namna ambavyo Luc Eymael amepanga kuweza kuelekea katika msimu mpya ama msimu ujao. Nazungumzia msimu wa 2021 kwa sababu tunaelekea mwishoni mwa msimu huu na michezo kadhaa ambayo imebakia kwa upande wa Young Africans kuweza kutupeleka kwenye mapumziko, lakini pia kuweza kutupeleka kwenye dirisha kubwa la usajili. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV ulio wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali. Basi nikwambie au nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na heshima kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe na unaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikwambie kwamba uko sehemu sahihi sana na ulichagua sehemu makini kabisa kuweza kupata taarifa na ripoti mbalimbali. Sasa taarifa ambazo zipo ni kutoka kwenye kikosi cha Young Africans zinamhusu Luc Eymael ambaye ni kocha mkuu wa kikosi hicho ambaye amesisitiza kuhusiana na kuweza kuongeza baadhi ya nyota watano ambao hao atawasajili kwenye dirisha kubwa la usajili mara baada ya msimu huu wa 19-20 utakapokuwa umeweza kumalizika, na baadhi ya wachezaji huenda akaachana nao kwa sababu ya kutokuwa kwenye mipango yake ama wameshindwa kuweza kutamba kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Mbelgiji huyo kutoka kwenye kikosi hicho atasimamia maneno yake kuanzia Yikpe Germain, lakini pia anatajwa Tariq Seif Kiakala, anatajwa Kevin Patrick Yondani Cotton, Farouk Shikalo pamoja na Eriki Kabamba ni miongoni mwa mastaa ambao wako kwenye hali mbaya sasa hivi kwenye kikosi cha Young Africans ama ambao wanatajwa na kuweza kuzungumziwa zaidi. Mikataba yao baadhi huenda ikapigwa kiberiti na safari hii ikawakuta kutokana na kwamba hawapo kwenye mipango yake ama kocha hana mpango wa kuweza kuwatumia. Amesisitiza kwamba amepania kuweza kukisuka kikosi hicho katika dirisha kubwa la usajili na hii ni mara baada ya msimu huu wa 19-20 utakapokuwa umeweza kumalizika, ili kuwa na timu bora kuliko hii ya wakati huu ambayo aliikuta tayari baadhi ya wachezaji ama baadhi ya nyota walikuwa wameshakwisha kusajiliwa ama walikwisha kununuliwa na baadhi ya watu ambao walikuwepo kikosini, akiwemo kocha wa wakati huo, namzungumzia Mwinyi Zahera ambaye aliweza kutimuliwa kikosini Young Africans kwa kushindwa kuweza kuipa matokeo ya ushindi timu hiyo. Eymael anasema kwamba anataka kuweza kushusha vifaa vitano kwenye dirisha la usajili ambavyo hivyo vitakuwa vikicheza maeneo tofauti kulingana na mapungufu ya timu hiyo ambayo ameyaona, na wachezaji hao wapya watakuwa wa kutoka ndani na wengine pia atatazama nje ya Tanzania, hasa kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kaja kuongeza nguvu ama wanaweza kaja kuongeza kitu kwenye kikosi chake ama kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Anasema kwamba wachezaji hao watano ambao anaweza kuwasajili, mapendekezo yake ya awali ni kipa, lakini pia beki asilia wakati mwenye uwezo na nguvu kubwa, au idadi ya wachezaji wengi ambao watasajiliwa wanaocheza katika safu ya ushambuliaji, lakini anawataka wale wenye uwezo kama aliyokuwa nao Bernard Morrison ama uwezo ambao anauonyesha Bernard Morrison. Tumemshuhudia kwenye michezo yote ambayo amecheza kwenye kiwango kile kile ama amekuwa kwenye kiwango bora zaidi. Kwa hiyo ndo aina ya wachezaji ama aina ya watu ambao Luc Eymael anawataka kikosini Young Africans. Amenukuliwa na kusema kwamba hivi nimekuwa nikiwasiliana na wachezaji wengi wazuri kutoka katika nchi mbalimbali kubwa kisoka hapa Afrika ambao wana uwezo kama wa Morrison, ambao kama mambo yatakwenda vizuri kati yao nitawaleta nchini, na hilo ili lifanyike lazima kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni na wazawa nitawaacha ili kuweza kuwapisha wengine ama kuweza kutoa nafasi kwa hao nyota wengine ambao nitawasajili. Ili kuweza kupata wachezaji bora katika maeneo hayo, lazima timu kwa sasa tupambane kadri ambavyo tunaweza na nguvu kubwa ikiwa katika kombe la shirikisho la Azam Federation Cup na izungumzia FA, ili kuweza kutoa ubingwa ambao huo utatupa nafasi ya kuweza kushiriki ama kuweza kucheza katika michuano ya kimataifa au mashindano ya kimataifa msimu wa 2021. Na akaendelea kusema kuwa wachezaji wengi wazuri ili kuwapata kwa urahisi lazima timu iwe inashiriki mashindano ya kimataifa. Ndio maana nataka tufanikiwe katika hili la kutoa ubingwa wa FA, ingawa si rahisi na kuweza kufikia malengo ya kuwapata hao ambao tutakuwa na mahitaji nao. Maanake ni kwamba kuna baadhi ya nyota ambao wanataka kuweza kuiona timu ikiwa inacheza level ya kimataifa, basi huenda ikawa ni kazi rahisi kuweza kuwashawishi wachezaji hao kuweza kujiunga na Young Africans. Akaendelea kuzungumza na kusema kwamba ubingwa wa FA ndio njia rahisi ya kuweza kupata nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa. Kwa maana hiyo kila timu iliyopo kwenye kila timu iliyo kuwepo kati ya nne ambazo zimebaki inahitaji hilo. Kwa maana hiyo haitakuwa kazi rahisi kwetu, kwa yoyote ambaye tutakutana nayo itakuwa mechi ngumu, lakini tutapambana kuweza kupata matokeo ya ushindi ama kuweza kushinda kwenye mashindano hayo na kuweza kutinga hatua ya fainali na kuweza kutoa ubingwa wa FA. Tumeamua kuweka nguvu katika kombe la FA kutokana na ubingwa wa ligi kuu bara ambao nao unatoa nafasi kwa timu bingwa kuweza kucheza mashindano ya kimataifa. Itakuwa ngumu kutokana na umbali wa alama ambazo Simba imetuacha nazo, hatutaweza kuzifikia kwa hali halisi ilivyo. Kwa maana hiyo tunawapa nafasi hiyo wao, kwa maana ya Simba Sports Club ambao wameonekana kuweza kuwa vizuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Ukiachana na malengo hayo ya kuweza kuiboresha timu kwa ajili ya msimu ujao na kuipeleka timu katika mashindano ya kimataifa, mpango ambao tunao katika ligi ni kumaliza tukiwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo, jambo ambalo naliona linawezekana, na kuongeza kuwa licha kutotaja ni nyota gani wanaweza kwenda na maji Jangwani, Yipe Tariki na wamekuwa hawatumiki sana na kocha huyo ama onekana kuweza kukosa nafasi kama ilivyo pia kwa Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye amekuwa akikalia benchi kwa muda mrefu tofauti na kabla ya ujio wa Luc Eymael wakati hajaja kwenye kikosi cha Young Africans. Mwinyi Zahera kocha wa wakati huo alikuwa akimtumia sana Kevin Patrick Yondani, lakini pia hata wakati Mkwasa alivyokabidhiwa timu pia aliweza kumtumia Kevin Patrick Yondani. Lakini pia Faruk Shikalo pamoja na Eric Kabamba wana kigezo cha kutumika kwenye mechi chache, huku wakiwa wachezaji wa kigeni, huenda ikawa hasara kwao na kuweza kupunguza uwezekano wa wao kuweza kubakia kwenye kikosi cha Young Africans. Hivyo inaaminika kwamba wanaweza kufungashiwa virago mita hiyo ya Twiga na Jangwani na kupewa nafasi ya kwenda kuweza kutafuta nafasi kwenye timu nyingine ama kuweza kupata timu nyingine ambazo hizo wataweza kuzitumikia na kuweza kupata nafasi ya kucheza kila mchezo ama kucheza kila ambapo timu itakuwa inacheza. Na hiyo yote ni kuendelea kuweza kuboresha kikosi, lakini pia kuendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo mbalimbali ambayo Young Africans wanaicheza, ni ili pia kuweza kupunguza kelele za mashabiki ambazo zimekuwa zikizungumziwa ama mashabiki ambao wamekuwa Wakilaumu baadhi ya nyota kusema kwamba hawana faida, lakini pia hawana sifa ya kuweza kuichezea Young Africans. Kwa hiyo Luc Eymael ameliona hilo na huenda tukaona mabadiliko baada ya msimu huu kuweza kumalizika ama msimu utakapokuwa umekwisha, na baadhi ya nyota ambao watashushwa kikosini Young Africans, lakini pia baadhi ya nyota ambao huenda wakaachwa kikosini Young Africans, na tukaona kwamba labda kama kutakuwa na jipya ambalo sasa litaonekana baada ya hicho ambacho wamepanga ama benchi la ufundi kupitia kwa kocha mkuu Luc Eymael amepanga kuweza kufanya ama kuweza kuleta mabadiliko kwenye kikosi cha Jangwani. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni muhimu sana, yaandike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo utakuwa umeweza kuniandikia ama kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Asante kwa wote ambao wameendelea kuweza kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini asante kama tayari umeshakwisha kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, nikukumbusha uweze kufanya hivyo ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Sijiulize ni wapi pa kuweza kuzipata taarifa hizi, ni Voice Kitaa TV pekee, na huku tukiendelea kuweza kusubiria yale ambayo amepanga kuweza kuyafanya Luc Eymael kwenye kikosi cha Young Africans.